Yaani sisi ndo Yanga. Nilisema zigo la mwiba sisi tunalibeba. Matatizo yote yanayotokea kwenye soka sisi ndo tunayabeba.
Na Kayoko pia.
Kayoko naye si ndo katika jamii ya Elisasi hajafungiwa?
Na hajafungiwa. Yeah.
Ah, sina hakika na hilo.
Hajafungiwa bwana.
Ila saa moja mimi anifanye kitu yule.
Ah.
Ujanja wa kufurukuta kwangu kombe uwanjani. Ah, wewe. Yule mmoja amekaa Simba kakaa, alikuja academy kakaa miezi mitatu sijui minne academy ya Simba kumtengeneza hao wanavyotaka.
Kangarombo na Mpanzu. Unaruhusu niage?
Au siage.
Naomba niage bwana.
Ah, kisubiri kidogo.
Malizia. Yeye mwenyewe mwanangu ukimwangalia kwanza yuko na jezi ya Mwananchi. Wale ambao jana wamekwambia kwamba dabi haina kipengele. Hii ya tarehe 25 haina kipengele.
Ah, hiyo imekaa.
Ah?
Imekaa.
Furahi mwenyewe.
Eh bwana, kwanza mimi nasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Eh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu, muumba wa mbingu na ardhi.
Ndio.
Na hii leo kutukutanisha mimi na wewe Chagamba tuko hapa, nasema alhamdulillah.
Eh?
Maana sio ujanja wetu.
Afu cha pili kwa sababu umesema kwanza, ya pili
Cha pili, yule anayejikuta anajua kukimbia mpaka anapitiliza kwao, akimbie tarehe 25.
Anakimbia tena. Yes, alikuwa amekubali kesho acheze tena, aliomba mpaka uwanja akafanya mazoezi leo.
Yeye si alisema kwamba anaheshimu maamuzi ya mamlaka.
Ndio.
Sasa kama mamlaka inamruhusu kesho kuna mechi, yeye akafanye mazoezi leo.
Ndio anafuata mamlaka ambayo imebadilisha kupeleka tarehe 25. Wewe ndio ulikuwa unaikataa mamlaka.
Yeye si aliandika mpaka barua kwamba kama itabadilishwa tarehe 15 achezi, tunataka akimbie hiyo tarehe 25 asicheze.
Mnataka asicheze.
Yeye si Nunda asicheze.
Bwana wewe umefurahi lakini.
Yaani mimi nilichofurahi kwamba ile mechi itakuwa na kombe uwanjani. Yaani unatoka vyumbani unalipita kombe uwanjani, unaliona unaenda uwanjani. Ukiliwa umeacha mwali. Sasa mimi sasa ndo uwaga naamua nifanye nini sasa. Yule ndo narudia kauli yangu, turubai la msibani.
Turubai la msibani.
Linafungwa na wakubwa, linafunguliwa na watoto wadogo, msiba
Umeisha. Kuna dalili za mtu kukosa kombe hapo hapo ambaye atakuwa mtani wako.
100%. Mimi anifanyi kitu yule. Ujanja wa kufurukuta kwangu kombe uwanjani. Ah, wewe. Yaani sio kwa yaani kwanza sio ligi sasa hivi tunabaki tuna finali.
Hili hapa hili.
Yes, karuka ruka. Sasa tunacheza naye finali.
Kwa hiyo ni finali.
Finali. Ligi tunaenda kucheza Zanzibar FA, ile ndo ligi sasa.
Ligi mnacheza kwa nini?
Zanzibar kule ile ndo ligi.
Kwa
Sisi tulikuwa tunamtaka huyu Nunda.
sababu yule mdogo wako au?
Ah, sasa watoto wadogo hao bwana, hawezi kunisumbua hivyo.
Yule si mdogo wako? Singida nyumbani.
Ah, sio Singida nyumbani, unajua?
Ah, bwana wewe achaga uongo.
Nyumbani ya vipi? Singida mimi nyumbani kwangu.
Si mdogo wako yule.
Wadogo zangu wote nimekwambia timu 16 za ligi kuu zote mimi wadogo zangu.
Yaani ile kiuhalisia uhalisia si mdogo wako.
Uhalisia ndo huyu nacheza naye tarehe 25. Ndio kiuhalisia kabisa A to Z. Yaani ukianza 1-0 anakuwa yeye.
Kwa hiyo unalibeba kwanza la taifa afu unaenda zako Zanzibar.
Naam.
Wacha wewe. Hiyo ndo Yanga bwana.
Yaani sisi ndo Yanga. Nilisema zigo la mwiba sisi tunalibeba. Matatizo yote yanayotokea kwenye soka sisi ndo tunayabeba. Na kuonyesha kweli kwamba tulikuwa na nia moja. Na ndo hivi tumelifanikisha jambo letu. Zile takataka msimu ujao uoni.
Zipi?
Unazoziona msimu huu zimetokea mara sijui hivi. Oh, unajua kati ya Elisasi na Kayombo nani alikosea sana kwenye mechi?
Tuseme kati ya Elisasi Kayombo na Kayoko.
Nani alikosea sana kwenye mechi?
Wewe ndo uniambie sasa.
Alikosea sana. Alikuwa Kayombo.
Kwani alichezesha dabi yule? Sasa tumwangalie aliyechezesha mchezo mkubwa zaidi wenye picha kubwa.
Akuchezesha dabi. Ah, yani ukichukulia mchezo mkubwa ndugu yangu Chagamba, mchezo mkubwa una attention kubwa kuliko hii michezo midogo.
Kwa Kayoko alikuwa sahihi.
Si mchezo mkubwa. Tunaona siku zote duniani. We finali 2006 Arsenal ananyang'anywa, uliona kilitokea nini? Anakosa UEFA.
Kwa Kayoko alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi kwenye attention ya mechi.
Ila Kayombo hakuwa sahihi.
Kayombo hakuwa sahihi kwa sababu ile na yeye pia.
Na Elisasi hakuwa sahihi.
Sasa ndo maana Elisasi kafungiwa miezi 6, Kayombo anaambiwa endelea kula bata.
Na Kayoko pia.
Kayoko naye si ndo katika jamii ya Elisasi hajafungiwa?
Na hajafungiwa.
Ah, sina hakika na hilo.
Hajafungiwa bwana.
Ila sasa katika hivi vitu hivi vya sasa vilivyoendelea, sisi matakwa yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekubalika 100%.
Yanga kubwa.
Japo wao wanaona kuna watu nawasikia wanasema mbona hawajaisha wote? Sio hawajaisha wote. Yaani pale wametoka 80%, 20%.
Bado 20.
Hiyo 20 ligi ikiisha zinasafishwa kwa sababu Karia kaanza kufuta moto wa wenzake kabla ya wa kwake. Yaani yeye mwenyewe anaungua ila kafuta.
Kwa hii ligi ikiisha tu 20 nao pia inakamilika wapi? Kila mmoja home. Bwana.
Msimu unaokuja 25 26, Allahu aalam. Allah akitujalia kutufikisha, tutafurahia zaidi ya hivi. Hii fulani nilionayo leo, msimu ujao
Ngoja, mtafurahia wana Yanga au watu wa soka wapenda mpira watafurahia?
kwa ujumla. Ila mimi nitafurahia zaidi kwa sababu ndo niliyopambana.
Mbona kama wanasema wale ambao hamwataki pale ni watu wa upande wa pili, kwa hiyo mnataka mweke wa kwenu?
Sisi hatuweki, wanawekwa kiutaratibu. Sisi hatuna mamlaka ya kumweka mtu. Kama ingekuwa inawezekana hivyo, mbona tungekuwa.
Mimi nasikia kuna mkubwa wenu mnataka msogeze pale. Sasa itakuwaje?
Yaani unajua kuna muda uache kwanza mapenzi. Kwenye haki inabidi ifanyike haki. Sisi tulijitetea sio kwa upande wetu tu peke yetu. Yaani utetezi wetu umekuwa kwa timu zote kwa soka la Tanzania. Kila mchezaji mmoja wa kigeni Tanzania anakatwa dola 4,000 kipindi hicho cha nyuma ili afanye kazi Tanzania. Sijui sasa hivi anakatwa shilingi ngapi, sijajua ongezeko limekuwa kiasi gani. Kila mchezaji mmoja dola 4,000. Na hizo dola 4,000 zilikuwa haitoi TFF, inatoa klabu. Na TFF haisaidii kitu chochote klabu zaidi ya klabu kuisaidia TFF kwa hali yoyote. Hapo hapo yule mfanyakazi wa TFF akikosea kitu chochote hata kama theluthi ya kosa anapigwa faini, anaambiwa mtovu wa nidhamu, huna nidhamu. Alafu sasa mashindano yanafanyika, bingwa hanapatikana, toa stahiki za timu haitoki. Unategemea yule anayehudumia wale watu wote kwa miula yote hiyo anapata wapi nguvu?
Lakini mbona kama maelezo yametolewa kuhusiana na mambo ya bingwa? Zawadi mnaoitaka ina maelezo yake.
Kama kudaiwa hatukatai, timu inaweza ikawa inadaiwa, lakini kama deni kubwa la vilabu wanasema TRA, mapato ya wachezaji, kodi za wachezaji, haya ndani ya misimu mitatu, ina maana timu inadaiwa tu misimu mitatu.
Kila siku inakuwa na matumizi.
TRA, TFF si ndo anaenda kuchukua na wameingia mkataba na TRA, mapato ya waje kuchukua kupitia kwao.
Kila siku mnasajili pia.
Ina maana TRA muda wote wajenda kuchukua.
Sawa, mimi nataka nikusikilize. Neno lako la mwisho unaongea na wana Yanga unawaambiaje?
Yani wanayanga,
Wenyeji wa mchezo tarehe 25.
naam, wanayanga nawaomba wanachama na mashabiki wapenda mpira Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla na duniani, wanaotusikia na wanaopenda kutufuatilia soka la Tanzania, tarehe 25 yule mgonjwa wetu kakubali.
Mgonjwa?
Mgonjwa wetu kakubali, atake asitake, tarehe 25 tunamuomba Lupaso Benjamin Mkapa tuje kupasuana, sio kupasuana, tuje kumpasua.
Sawa. Atacheza.
Wana wachezaji wao wenyewe wanawasifia, tunawajua wale wakimbia mabomu sio wacheza mpira.
Wakimbia mabomu kama nani?
Sio wacheza mpira. Mpanzu mmoja wapo.
Mpanzu mkimbia mabomu.
Yule mkimbia mabomu sio mcheza mpira.
Yaani mkimbia mabomu anakuwaje?
Wewe unajua kwa yule raia wa wapi?
Kongo.
Sifa ya Kongo wewe unaijua ni nini?
Kongo mbona pale kwenu wamejaa kibao, kwa hiyo na wale wakimbia mabomu.
Sasa ndo hapo sasa unataka tutofautishe. Wale tuliowasajili sisi wamekuja Kongo hamna vita.
Tumalize.
Bado hatujamaliza.
Tumalize.
Tumewasajili sisi Kongo hakuna vita. Wao wamemsajili Kongo kuna vita, ndo anawasumbua sasa hivi, sio anafunga magoli. Kacheza fainali ya shirikisho dakika 180. Hana shoot on target, ana pasi aliyopiga hii bwana wewe funga. Odadeki. Alafu ndo bora huyo. Mimi nakuuliza Chagamba, umefuatilia mpira kwa nyakati zako.
Mimi tena naulizwa.
Umemwona Mrisho Ngassa. Umemwona Vincent Barnabas. Umemwona Saidi Maulidi. Wanafanana na huyu mtu aliyopo sasa hivi Simba.
Na nimemwona na Ikangalombo pia, mbona hujaniambia?
Sasa Ikangalombo sijuzi hata mechi 10 hana.
Hii wewe sema ukweli.
Haki lillahi.
Kwani wameingia dirisha gani Ikangalombo na Mpanzu?
Yule mmoja amekaa Simba kakaa, alikuja academy kakaa miezi mitatu sijui minne academy ya Simba kumtengeneza hao wanavyotaka.
Unaruhusu niage?
Au siage.
Naomba niage bwana.
Kisubiri kidogo.
Malizia.
Kwa hiyo ubora wake wanaousifia sisi tunataka tuje kuona tarehe 25. Wakati sisi tunahitaji jambo letu kwao, yeye aje kupambana aipe mafanikio timu yake. Ila ukienda nakupa taarifa wewe, ukienda ukionana naye mwambie acheze mpira, asikimbie mabomu. Ndugu zake anawaumiza moyo.
Mimi nimemaliza bwana.